Kutokana na kile ambacho kinaendelea DRC, ni mambo mengi yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini Come TV Tanzania tumekuwa tukijikita zaidi kwenye ukweli na kuhakikisha kwamba tunaingia ndani kufahamu kiini cha mzozo ambao unaendelea. Sasa hivi majuzi, siku kadhaa kama mbili, tumekuletea ripoti hapo chini, utaona kuna huyu mbunge wa Ubelgiji amezungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea nchini DRC juu ya ufadhili wa nchi za magharibi kuifadhili nchi ya Rwanda kwa kile ambacho kinachoendelea pale DRC kwenye kundi au waasi wa M23. Na tumebahatika kuzungumza na mmoja kati ya mwananchi mkazi wa DRC ambaye anafahamu kwa kina juu ya kile ambacho kinaendelea, mzozo unaendelea ndani ya nchi ya DRC. Pengine tumekuwa tukisikiliza kwenye vyombo vya habari na kutazama kwenye majarida mbalimbali, na tumekuwa tukifuatilia kwenye vyombo mbalimbali vya magharibi vikubwa na vidogo, tusipate undani wa mambo. Sasa tumezungumza na mmoja kati ya mwananchi huyu ambaye yuko DRC na tumsikilize. Amezungumzia undani mwanzo kabisa ambapo mzozo huu ulipokuja kuibuka kwa mara nyingine hii miaka ya karibuni hapa, hasa kwa Rais TSHISEKEDI pamoja na uhusiano wake na Rais Kagame. Ulikuwa mwanzo ulianza na nini mpaka sasa leo hii tunaona matokeo haya. Tusikilize kwa kina, tusikilize kwa undani, kwa sababu ni story ndefu kidogo, utasikiliza, lakini na imani utaelewa mambo ambayo ameyazungumza kwa undani. Ni kitu ambacho pengine tulikuwa hatukijui kwa undani, lakini kupitia Come TV Tanzania tutafunguliwa masikio kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Ona kama vile Rwanda, mimi niko mtu wa Sud Kivu, kwenye vita nataka enda ndio nyumbani mimi sasa. Tunaona yeye kuchi ya Rwanda, nchi ya Kagame, yeye anataka kamate Kongo, Burundi, Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo mkusema eti ba FDLR wako pale Rwanda, hawako Kongo, hawapo kabisa. Kongo hawako. Sasa kwa kusema watu kusema eti oh, TSHISEKEDI amekataa Wanyamulenge, hajakataa Mnyamulenge hata mmoja. Na miaka yote neba ya nchi utapata jirani wa jirani ya nchi miaka yote. Ukiangalia minista wa kutengeneza barabara wa Kongo ni Mnyamulenge. Huyo general wa kupiga hiyo M23 ni Mnyamulenge.
Mm.
Nimesikia hata Mzee Nyerere alivyoongea kuhusu kama Kongo haijatika Wanyamulenge patakuwa vita.
Sawa.
Mzee Nyerere ndiyo, lakini hakuna mtu amekataa Mnyamulenge Kongo hata mmoja. Nani amemkataa?
Mm.
Mamangu mwenyewe mimi Mnyarwanda, mimi mamangu Mnyarwanda.
Sawa. Sawa.
Kongo na Mnyarwanda ni warafiki mpaka kesho, ndugu yangu. Hawa wadanganye huyo Kagame kudanganya watu, anatumikisha na wazungu wa social media kuonekana kama yeye bora. Mzee wangu, siku watamkataa atakuwa atafidhirika mwenyewe kwa akutoa. Mwingine mwana anataka kufanya kijeshi ni huyu TSHISEKEDI mwenyewe, hawamtaki leo, Mnyarwanda hamtaki. Umenielewa? Sasa kwa hiyo kuhusu Kongo, kuhusu majeshi, jeshi ya Kongo halitakuwa miaka yote.
Nakuelewa.
Jeshi la Kongo lilikuwa halipokea wakati wa Kabila. Mnyarwanda alikuwa akikala Rwanda jeshi, lakini anapata hela, anapokezwa na mjeshi wa Kongo, lakini anaikala Rwanda, anaikala Burundi, anaikala Bulaya, wanarejista hivyo. Lakini ukikuwa Mkongomani ulikuwa haupati hela. Umeelewa? Ndio kawaida, ndio kisa waliobomoa Kongo mpaka leo. Manake hata hiyo Rwanda kusema kama inamshinda Kongo nguvu, kwa sababu yeye alikala Mkongo miaka 18, alitia Wanyarwanda wa expression. General wengi walikuwa ni Wanyarwanda wakati wa Kabila.
Wanasema kwamba hawa M23 ambao ni M23 ndio wale wanasema ndio wale ambao walikuwa kwenye mauaji ya Kimbali.
M23 haipo. Hiyo ni jina ya Kagame kuikala pale, na wale wakongomani wote wako pale mbele yao. Wakimaliza vita wote watakufa na Wanyarwanda na hewa nchi, ndio system yao. Umenielewa? Hamuna cha kusema eti M23. Mnyarwanda kwa Kongo, ushakaona mtu aliua Mnyarwanda barabara?
Okay.
Wanyarwanda wako Kongo mzima, Kongo mzima, sio pale tu Rutshuru, Masisi. Kwa nini anakamata ile pasi ya mamadini? Wanyarwanda wanaikala Goma, Wanyarwanda wanaikala Lubumbashi, Wanyarwanda wanaikala Kongo mzima, wapo Wanyamulenge. Ni hao hao tu ndio watapigania. Watu tufikirie mbali, ndugu yangu. Hii vita sio kuhusu Watusi, uongo mtupu, sio kuhusu Wanyamulenge.
Kwa
Hao wa M23 ni force ya Kinyarwanda ndio iko pale. Wako wana Nguvu nchi yote iona wapi?
Mm.
Haina lolote. Kwa hiyo yeye Kagame anatumikishwa na mawesti kwa sababu West wanapata bei chini kwa mali ya Kongo. Wanakataa kudili na president wa Kongo kwa sababu atawachaji hela nyingi. You understand?
Mm.
Ni kama mfano wa Mozambiki wakati wa Magufuli.
Mm. Mm.
Magufuli walimpatia dili ya Mozambiki, kaende pale kwenye Kagame. Magufuli alimwambia no, mimi kwa sababu hiyo rebo haikuwaki, yeye ndio mnatia marebo. Kwa hiyo sitaki kula hela ya kwenda kupigana Mozambiki, kesho kesho kuwa na chuki ya Watanzania na Mozambiki. Huyo Mfaransa ameenda wapi?
Mm.
Ameenda Rwanda, akachukua huyo nani Rwanda, akachukua nani huyo, akamchukua huyo mzee wapo, kumchukua huyo mzee akampa kama milioni 20, milioni 20 ndo akakamata wale majeshi akaiwa Mozambiki. Kwa hiyo rebo, hamna rebo yoyote. Rebo ni wazungu ndio wa kule mali ya Waafrika.
Kuweza kama Rwanda wameweza kufanya kuingia makubaliano na nchi za magharibi na wameweza kufanya hao wanayoyafanya, kwa nini Rais Tshisekedi anashindwa kufanya yeye kama yeye kwa mataifa ya magharibi?
Sawa, hapo nakusikia sana.
Mm.
Nimesha kuelewesha kwanza kama miaka 18 yote Kagame ndio alikuwa ana control Kongo wakati wa Kabila mtoto. Unanisikia vizuri? Lakini wakati Tshisekedi ameingia walikuwa warafiki yeye na Kagame.
Mm.
Sijui kama una muda nikueleweshe vita jinsi ipo, lakini umenielewa?
Ya, nina muda, nina muda, nina muda.
Haya, mambo yako hivi. Tshisekedi wakati aliingia kwenye president, yeye hakupita kwenye election ya kwanza, sawa?
Ndio. Mm. Sawa.
Kwenye election ya kwanza mwanalumpitisha alikuwa ni Kabila mtoto na mzee mwingine pale wanamuita Kamerhe, yuko ndo mkuu wa parliament ya sasa kwenye Kinshasa hapo, ndio watu walimtia Tshisekedi kwenye kiti,
Mm. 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 Okay.
umenielewa?
Na ndio yule mkuu wa waasi ambaye amemweka Tshisekedi madarakani ambaye anazungumza sasa kwa niaba ya M23.
Ule alikuwa mkuu wa senator, ule alikuwa ndio ule ndio alisema hapana, ule alikuwa ni yeye, alikuwa ni mkuu wa senator, umeona?
Okay. Mm.
Lakini wenye commissioner yao ilikuwa ni mwingine, yuko pale pale kwenye parliament, ni mkuu wa parliament kwa sasa.
Mm.
Huyo mkuu wa 23 yeye alikuwa mkuu wa senator, huyo wa kusema Tshisekedi ndio aliyopita, umeona?
Mm. Mm.
Ndio huyo na Colonel Nangaa, yeye ndio alikuwa hapo. Sasa wakamtengeneza Tshisekedi, yeye akae pale, wamchezeshe kama vile mchezaji, kama vile Rwanda alikuwa na Bizimungu. Sijui kama unafanya story ya Bizimungu ya Rwanda, sijui eh?
Mm. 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 Ya.
Pastor Bizimungu wakati walikuwa na Kagame, umenielewa?
Mm. Sawa.
Sasa walikuwa wanataka kia Tshisekedi pale wamchezeshe kama vile, ikabidi Kagame mwenyewe, huyo huyo Kagame mwenyewe akamuita Tshisekedi, yeye Kagame na Museveni akamuita Tshisekedi, akamwambia bwana, wewe unatumikishwa aje na huyo mtoto mdogo?
Mm. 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 Mm.
Sisi tutakufanya kuwa president, umeelewa?
Oh. Mm.
Lakini mikataba utaitika
Okay.
Tshisekedi, lakini unajua kimekumalia Ulaya sasa, umenielewa?
Yeah. Mm.
Tshisekedi akaitika akasema sawa, kama kunifanya kuwa kama president kumtoka Kabila mtoto, mimi niko tayari.
Mm.
Museveni akamwambia na Kagame, tutakuitia, tutakufanya uingie ku East Africa na madini yote ya Kongo itakuwa inatumikishwa Rwanda na Uganda.
Mm. Sawa sawa.
Unaona hiyo Qatar Airways, Qatar Airways ni hiyo Rwanda Airways ni za Qatar.
Yeah.
Ile airport yenye inatumika Rwanda leo ni ya Qatar.
Mm. Mm.
Saini za Kagame na Museveni juu ya mali ya Kongo.
Ndio, nilikuwa nauliza swali kama Tshisekedi mwenyewe alizungumza na Kagame na wakawa wamekubaliana, pengine hata kulikuwa na makubaliano ndani, ilikuwaje sasa Tshisekedi mwenyewe anamgeuka tena Rais Kagame? Hii ni ilikuwa ni kwamba kama ilikuwa ni danganya toto ama? Mm.
Sawa. Question nzuri sana.
Mm.
Amemgeuka kwa sababu yeye aliona kama juu ilikuwa ni vigumu kumtoa kwanza Kabila, kumtoa kwenye kiti pale ilikuwa ni vigumu sana.
Mm.
Umenielewa? Kwa sababu Kabila yeye alikuwa askari na alikuwa na Wanyarwanda wengi.
Mm.
Maanake Tshisekedi amechezesha ujanja, akamate kwanza power ndio arudishie nchi kwa Kongomani.
Mm. Mm.
Ndio ujanja amecheza, hajafanya makosa kwa Kongomani.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hakuna Mkongomani aliyemchukia, hakuna Mkongomani anamchukia Tshisekedi. Kila Mkongomani anajua kama hivyo tulikuwa tunasumbuliwa na hizi kabila, leo tunakuwa wazima. Umeona? Ingelikuwa watu hawampendi Tshisekedi, kama Kongo mzima inatomboka. Kwanza sio kuanzia 96 mpaka 2008 mpaka 2018 is not easy. You understand guys? So mkikuwa unaona nyumba, mambo ya nyumba kama vile watu waliachana, ukisikia ng'ambo moja utawaza kama ule ana sheria, lakini ukiwatia watu wawili utaona kama huyu fala, huyu ndio mzima.
Nakuelewa sana.
Umenielewa? Hiyo ndio tatizo.
Nakuelewa sana.
Nyinyi Wanyarwanda wako very easy to explain things, lakini Wakongomani hawako wazuri kwa kuexplain. Ndio maana watu wengi wanasikia sana Wanyarwanda.
Kwani kwa hiyo si
You understand? Lakini kitu mjue kwa leo, Kongomani na Mnyamulenge hawana chuki yoyote. That point.
Kwa hiyo ni chuki ambayo inatengenezwa kwa maslahi ya taifa la Rwanda.
Kwa sababu ya Kagame, sio hata Wanyarwanda. Wanyarwanda hawana tatizo.
No.
Wale watu unawaona hapo kwanza hawapati chochote. Ni maslahi ya Kagame na waweste wazungu. Mbona Wanyarwanda wanateseka pale Tanzania, pale Rwanda? Wewe kaende pale watu wanasumbuka pale. Kama ni fasi ya kupiga picha utapiga picha. Lakini watu wanakufa na njaa single day. Watu hawaongei, wako wadikteta, watu wanafanya mambo ya ajabu. Sasa leo utasema nani mwana makosa? Burundi ina boda, ilifunga boda na Rwanda. Mzee Kikwete mwenyewe alitaka mzogozogo na Rwanda. Uganda kuna miaka ilikufoka na Rwanda. Sasa yeye mtu mmoja itakuwa haja asumbue East Africa?
Ina maana sasa Tshisekedi alikuwa anacheza karata ambayo hakujua kwamba baadaye kwamba huyu alikuwa na njia nyingine mbadala ya kufanya.
Tshisekedi alifanya kila kitu anakijua, hakufanya kitu hajakijua. Ndio nisikie. Alifanya kila kitu anakijua. Manake mpaka hivi yeye Kagame anachukia kwa sababu alikuwa hamjui Tshisekedi ni nani. Umeelewa?
Okay.
Kwa sababu ndugu yangu, ogopa mtu mwenye kwa nyumba yako, ukienda kibavubavu utakufa. Umeona? Ni kama vile Kabila baba. Kabila baba yeye alienda kibavubavu ndio maana amekufa mapema.
Okay.
Umeona? Sasa Tshisekedi aliona huyu nikienda naye kwenye ubavu nitakufa mapema. Akamfanya kwanza rafiki yake kujua usiri wake wote ni nini na nguvu zake anazitoa wapi.
Okay.
Umeona? Sasa alimjua yeye wote, ndio akasema sasa, kwa hiyo mimi na wewe simsogelee karibu. Mimi na wewe sikuwa na wewe, lakini kila kitu kile Tshisekedi alifanya alikuwa anakijua. Tshisekedi ana sheria ya Wakongomani 100, 200 kwa 200.
Kwa mtazamo wako wewe sasa hivi unaona Rais Tshisekedi sasa anakwenda kufanya nini sasa kwa nchi ya DRC? Na pengine tumeona sasa M23 hao wanaoitwa M23 kwa wametangaza kwamba wanasogea katika mji wa Bukavu.
Eneo ya Bukavu. Ndio, ujue kama hii leo mnaisema wa Tanzania, lakini ikumbuke uandike date ya leo. Wewe ukiona Tanzania, ukiona Kongo leo inakamatwa, ujue Burundi itakamatwa na Tanzania itakamatwa. Hiyo ni 100 kwa 100. Hiyo iweke tarehe ya leo.
Sawa. Sawa.
Kuna hii sio puchi ya Tanzania. Yeye Kagame anaenda na type ya kusema oh, tribe Tutsi inaonelewa. Inaonelewa wapi? Tanzania kuna Watusi wengi, Burundi kuna Watusi, Kongo kuna Watusi. Unaona, yeye anapiga hiyo jina juu ndio watu wamsikie, lakini yote ni uongo.
Sawa.
That is just a lie. You understand me? Hamuna jina ya kusema eti Mkongomani anaonea Mtusi pale Kongo. Uongo. That is the first thing, uongo.
Kuna jeshi la Umoja wa Mataifa hapo, labda pengine lina msaada gani mpaka sasa hivi? Kwa sababu wewe upo hapo na umeshuhudia yote yanayoendelea. Tshisekedi anashirikiana vipi na majeshi kama haya kuweza kumsaidia? Kwa sababu tumemsikia Rais Kagame amezungumza, amesema pale kuna majeshi ya Umoja wa Mataifa, mbona yenyewe hayatoi mchango wowote kuweza kusaidia nchi ya demokrasia ya Kongo kuweza kuondoa hao waasi? Au ni kama mchezo unachezwa?
Lakini ujue kama Umoja wa Mataifa haina right ya kupigana na mtu wowote. Ni mtu wa kuchunga, mtu wa kuchunga amani. Tanzania alikuwa pale, South Africa ilikuwa pale, Malawi ilikuwa pale. Tunaongea ndugu yangu, yeye asijifanye kama ana nguvu. Hawezi kuwa na nguvu ya kupiga Tanzania.
Tanzania ndio imemweka pale yeye Kagame mwenyewe. Mzee Nyerere aliweka Uganda, Mzee Nyerere alimweka yeye Kagame pale. Yeye anaogopa kupiga Tanzania. Tanzania wenyewe tu hana nguvu. Unaona? Yeye asijidai kama ana nguvu yoyote. Tanzania ikisema leo aanze kupigana na Rwanda, kwa sababu Uganda mwenyewe Museveni, Nyerere ndio amechimika Museveni pale. Ameenda akamtoa Habyarimana. Habyarimana Nyerere ndio alimtoa pale. Sasa yeye asidai kama ana nguvu yoyote, kwa sababu watu wangali wanaongea. Ikibidi kupigana itakuwa sura mbaya, na ndio asijifanye kama alishapiga chochote. Hajapiga chochote. Unaona? Wale askari walikuwa pale Bugoma hawajapigana. Wale wanapigana ni watoto wa mjini, wale wazalendo wanapigana pigana. Umenielewa? Lakini leo ukikutana leo Tanzania na Burundi, Kongo, wajeshi wapigane tu ndugu yangu. Kenya kwanza hana askari. Tanzania anaenda kwenye SADC. You understand?
Yeah.
So he needs to behave. Na ukiangalia Tanzania Wahutu wanaenda, Afrika yote ni Wahutu wengi. You understand?
Yeah.
So it's not about oh, M23 is fighting Rwanda because of Tutsi. Congo is a lie. That is always lie.
Okay.
You understand?
Yeah, I understand.
Watu wadanganye kabisa. Unakumbuka general mmoja jina yake Kayumba Nyamwasa yuko South Africa. Sio kama amefanya story yake jana, ameongelea pale South Africa.
Sawa sawa.
Aliongea ukweli wote. Aliongea ukweli wote wa Rwanda kuhusu Kagame. Why is in Congo? You understand? Kwa sababu leo uangalie madini ya Rwanda. Leo Rwanda inaendelea kwa sababu ya mali ya Congo. Leo Rwanda anaona akitoa jeshi la Congo, akitoa jeshi lake Rwanda, Congo, Rwanda ina collapse. Hizo ina collapse. Sasa hao wazungu leo wanaenda kwa sababu walitumika na miaka mingi, anaua watu Kongo, hawana mzungu ana wewe hata wewe milioni ya watu, you don't get them. Hana time na Mwafrika mzungu. Bora apate mali yake, uone mtajuana huko.
Kwa nini sasa Ufaransa wao mbunge yule amezungumza kuhusiana na usaliti au kuhusiana na ufadhili wa mataifa magharibi kwa nchi ya Rwanda? Kama ni kama kana kwamba wanasalitiana.
Mfaransa ni mshenzi. Mfaransa anacheza ushenzi. Bwana anakuambia mzungu hana time na Mwafrika kuuana. Mfaransa alikuwa genocide ilikuwa pale Rwanda, alikuwa kwenye ndani Rwanda, alikuwa Rwanda pale. Lakini anaona hizi vya Afrika tu viuane. Umeona? Okay. Leo tena anakuja Kongo, anaongea Kongo, anatoka Kongo anaenda Rwanda. Hii mafuta yenye Museveni anatengeneza hiyo pampu inatoka Tanzania, sijui inatoka Uganda mpaka Tanzania, ni ya Wafaransa. You understand? So, Mfaransa ni mshenzi ndugu yangu, na huyu au wazungu wa president wanaviona, lakini wanaviacha. That's the point. Mimi mtoto mdogo naviona vitu, kwa nini wa president wafanye tu ya hivyo?
Okay.
Especially Kagame, kwa nini? Leo utakufa, Afrika inabakia na wanani?
Yeah, right. Real.
Eh? Leo Museveni yuko Kongo, Museveni yuko Kongo pale anatumika na Wakongomani, lakini yeye Kagame amekataa kutumika na Wakongomani, anataka yeye mwenyewe acontrol Goma, Masisi, Rutshuru, yeye mwenyewe acontrol kote. Kwa nini? Why? Ni nchi yako sasa.
Yeah, kweli.
Eh? This is not fair. It's not fair.
Yeah. Yeah.
Tanzania iko Kongo, Angola iko Kongo, Zambia iko Kongo, Uganda iko Kongo. Yeye mwenyewe anakataa, anataka jukumu yeye mwenyewe. Kwa nini? Anataka ile vitu vyote vinatengenezwa madini yote itengenezewe Rwanda. Why?
Yeah, kweli. Yeah, perfect.
Why? Why you do that? Why you do that? Because I'm Congolese. We are not stupid.
Yeah.
2025 now. Come on guys, man. Na unakutana sometimes wengine wa kwenye mitandao wanaongea vitu hawajui kwenye fan.
Okay. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Utasikia Mnyarwanda na kuexplain unawaza ni right. They just lying people on the social media, guys. I'm telling you, this is not fair.
Okay.
Eh? Africa we are one. Mkongomani hana tatizo na mtu wowote hata mmoja. Ushaka sikia Mkongomani anampiga mkimbizi Kongo?
Hapana, hapana.
Hmm? Hamna mongo kusema Watusi. Watusi wako pale. Mamangu leo ni Mnyarwanda, mimi naenda kwa Rwanda. Leo nikisikia vile niko naongea na wewe leo. Hata hapa hapa Ulaya wananiua. Hapa hapa Ulaya wananiua. Eh? Why guys you need to be wao watu kwenye social media, msifate hela, msifate nini, kwa sababu shida ya mwenzako leo itakuwa yako.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
You understand? Leo wanacheka Wakongomani, oh, Makongomani mafala, wanawabeba, wanaiba nchi, wanafanya nini? Leo unanicheka, lakini chome niko jirani yako mimi leo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Huyo huyo leo sasa kia kutana naye na kuingilia na wewe mwenyewe.
Mm.
No. Mimi hapa niko na mshikaji mmoja.
Mm.
Alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake huyo rafiki yake mwenyewe akakuja akamkula, kwa sababu usimcheke mwenzio akiwa na shida.
Mm.
Fikiria shida yake ni nini, itaisha vipi?
Mm.
That's the way we need to be together.
Yes, yeah, right.
Yeah.
Mm.
I'm telling you, huyu Rwanda sijui anataka nini kwenye East Africa.
Okay.
Is very very greedy. Yeye tatizo yake iko greedy, is greedy.
Kwa
Amekula miaka 18 Kongo mpaka leo angaa anataka tu.
unadhani sasa nini kinaweza kikafanyika kwa marais au viongozi wa Afrika kwa sasa?
Kwa sasa ndugu yangu, kwa sababu Burundi imechafuka nayo.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Burundi amechafuka.
Mm.
Burundi ashachafuka. Amekwambia hii vita itakuwa mbaya.
Mm.
Na itakuwa mbaya kweli.
Mm.
Umenielewa? Kwa sababu hii M23 ilikuwa inabidi ni mazungumzo ya Angola na Kenya.
Mm.
Sijui kama unajua hayo mazungumzo yalikuwa ni kwa sababu gani.
Mm.
Mazungumzo ya Angola na Kenya ilikuwa ami zote hiyo marebo zote ziko hapo Kongo, watie bunduki chini, kisha Kongo aende wafanye nini?
Sawa.
Kisha Wakongomani wenye sio Wakongomani warudi makwao, na wale Wakongomani wakitaka kuwa majeshi waingie kijeshi, wenye hawataki waende.
Mm.
Ndio ilikuwa maana ya kuongelea Kenya na Angola. Dakika ya mwisho tarehe 15 mwezi wa 12 ye Kagame hakuenda.
Mm. Mm.
Uliona?
Mm.
Kwa sababu kule wanamwambia naye aongee na FDLR, yeye anakataa kuongea na FDLR. Why? Unajifanya ziko Kongo, ongea nazo zirudi kwenu sasa, usikamatie kwenu.
Mm.
Yeye anakataa. Sasa yeye ndio mkaidi.
Sasa.
Umeona? Tanzania nani huyu nani Ruto alikuwa Angola, TSHISEKEDI alikuwa Angola, yeye mwenyewe hakwenda.
Mm.
Si ndio maana hata hii walio East Africa walioita ya mbio mbio hakutaka hata kuruzia pale mkongo wa TSHISEKEDI, kwa sababu haina maana.
Mm. Kuhusu mgogoro unaoendelea DRC. Mm.
Haina maana. Wako wanaongea wanamgeuka kwa sababu nini? Leo mtamgeuka leo, kesho kesho yake mtapigwa. Yeye wote hapo hamna lolote.
Mm. Ni kweli.
Kwa nini ukikuwa walikwambia hata kwenye dini nyumba 40 zote zikiwa pale, au Mkristo au Muislamu au kabila gani, ni ndugu yako. Baba, ombea Afrika yote hiyo, East Africa yote amani, sio Kongo tu. Hii vita ni ya East Africa yote.
Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Fata historia ya wakati Kikwete alitaka kupigana na Rwanda.
Mm.
Ulishaka mfuata Kikwete?
Nilimpata sana na pengine kuna mambo mengine aliyaficha hakutaka kuyaweka wazi.
Yeye kwa sababu aliambiaka tu, alimwambia Kagame aongee na FDLR.
Mm.
That's
Mm.
ilikuwa fujo. Kagame ameongea sana, TSHISEKEDI mshenzi, nani huyo mzee Kikwete mshenzi, na kitaka vita mimi niko tayari. Yeye kazi shida yake ni vita tu, kwa sababu wazungu wote wanamsupport yeye.
Mm. Okay.
Yeye anajua kuua, sisi wa Afrika tujui kuua.
Mm.
Yeye mwenyewe angalia atoke mileage kutoka Rwanda mpaka Mozambique. Unafuata nini Mozambique?
Mm.
Mara wanambeba huko kumtumia kama wapi? Kwa sababu yeye mzungu sana hivi anatumia Mwafrika, anamtumia yeye Rwanda, hatumii tena wazungu nchi za Afrika. Sasa wakamtengeneza yeye tu atakuwa anaenda ku nchi za Afrika kwa Afrika wenzie.
Mm.
Na ndio maana hizo nguvu iko nazo.
Mm.